Mfuatiliaji wa Top Level Tz, jukumu letu sisi moja tu kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. E bana, kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wasanii kuonekana kwamba Watanzania wamewakataa, yani maana yake kwamba hawasapoti tena mziki wa Tanzania. E bana, kwenye line leo nipo na msanii nguli sana wa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la AT. E bana, AT hapa, ngoja nijaribu kumpigia simu maana ni moja kati ya watu ambao au tuseme moja kati ya wahanga, maana naye ni msanii. Je, kwa upande wake yeye anaona vipi? Ni shwari tu au ana kipi hasa cha kutuambia hapa? Ngoja nimpigie simu ili tumsikilize atasema nini. E bana kaka, inakuwaje kaka?
Yes. Gari, mambo vipi?
Uko poa?
Bana, niko fresh, nashukuru Mungu, niko fresh kabisa.
E bana bro, tupo online hapa
Yeah.
tunazungumza na mashabiki hapa, tumeona tukupigie maana we ni moja ni mwanasanaa tuseme ni mwanamuziki wa Tanzania hapa. Tukaona tupige kwa hili sakata ambalo linaendelea, wasanii kuonekana kwamba Watanzania wamewatenga na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi sana tunaviona na hisi hata wewe unaviona vinavyoendelea kwa mitandao ya kijamii, si ndio?
Yeah, baadhi ya vitu tunaviona vinavyoendelea.
Kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje hapo? Ni kwamba makosa yapo kwa Watanzania au makosa yapo kwa wasanii?
Unajua hiki kipindi hichi kama hivi vipindi kama hivi vifupi vifupi kwenye maisha duniani kote huwa vinapitia.
Ndio.
Na hiki kipindi kinakuwa kipindi fulani hivi cha misukosuko, siasa na vitu vingine, kinakuwa kinatokea mara nyingine, lakini vitu kama hivi si tuliviona kabla kutokea.
Ndio.
Nilijaribu sana kuwaelimisha watu. Kuna muda unaweza ukazungumza vitu vya maana, lakini kuna watu wakakuona kama huna akili au kama kuna umefilisika kimawazo au hujui nini cha kufanya, lakini kwa sababu ya faida yao.
Ndio. Ndio.
Leo hii sasa watajifunza yale ambayo tulikuwa tukifanya interview na tukuelezea. Tumewaeleza sana namna ya kuwekeza global, namna ya kuwekeza kutafuta sehemu zingine za kufanya nao pia biashara. Sasa leo hii Watanzania wamenuna, wasanii sasa hawaelewi nini cha kufanya.
Ndio.
Lakini haya sio makosa ya Watanzania, haya makosa ya wasanii wenyewe. Walishindwa kuwekeza global ili kipindi kama hiki wawe wana kazi zao wanafanya, kwa sababu kipindi cha mpito hatujui tu lini kitaisha, umeona, cha watu na makasiriko, lakini hakiwezi kuwa kitadumu milele,
Ndio.
kitapita, halafu atakuja mambo mengine. Lakini hili ni somo ambalo tulishawahi kulitoa before ya kutokea, lishatokea.
Ndio.
Sasa hivi wamekuwa mpaka wasanii wa comedy wanafanya kama dhihaka kwa wasanii wa mziki, kama wanawacheka kwamba hawajui nini cha kufanya, raia wamekataa, yani hivyo, yani nyakati zimekuwa ni ngumu sana, kwa sababu walipanda sana katika ndani ya nchi, nje ya nchi waliona ni sehemu ambayo kama haina maana. Sasa hivi watajifunza kwa kile ambacho tulijaribu kuwafahamisha.
Naweza kukuuliza kitu kimoja. Tumeona Bongo Movie walikuwa wana support sana kwenye wakati wa kampeni. Tumeona pia comedy nao walikuwa na support sana wakati wa kampeni. Tumeona pia wasanii tofauti tofauti. Kwa nini imeonekana kwa wasanii wa mziki wa Bongo Flava ndo wanakuwa wamebia affected zaidi kwa hii issue inayoendelea?
Unajua kile chenye nguvu ndio kinachoangaliwa. Unajua unaweza kawa na watu mkawa mpo milioni 20, lakini inawezekana katika milioni 20 kuna watu 10 tu ndo wana nguvu. Kwa hiyo ni lazima waangaliwe hawa ambao wanakuwa na nguvu. Ndio maana iko hivyo.
Ndio.
Wengine wanaonekana kabisa madhara yao ni ya kawaida, lakini wengine wanaonekana kabisa kwa nguvu ya huyu, umeona, kwa jambo fulani linaweza kuwa lileta impact kubwa sana. Kwa hiyo huyu ndo kudili naye. Si umeona mfano mdogo nakupa, kuna nchi nyingi sana Middle East, lakini wazungu wote wanaiangalia Irani. Saudia ipo, Qatar ipo, Emirate ipo, Zipo nchi nyingi tu, lakini kwa nini wanaangalia Irani?
Ndio.
Kwa sababu yenyewe ndio na ushawishi, yenyewe ndio hatari zaidi kuliko zote. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, swali lako ulivyoniuliza ndivyo jinsi ilivyo tu. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ipo hivyo kwamba watu wameangalia wapi pale ambapo kuna nguvu kwenye ambayo wao wanahisi kwamba sisi huyu ni sawa kwa sababu katufanyia labda tofauti, ingawa vitu vingine vipo tu kikatiba, kila mmoja na maamuzi yake kuchagua kile kitu anachokipenda, hususan kwenye upendo kama mpira, kwenye kama siasa, kama dini, kama mapenzi, ndivyo jinsi vilivyo.
Iko hivyo
Lakini sasa tunabeba tofauti kwenye uelewa, na mimi sitaki kuingilia ndani sana, umenielewa, kwenye hili, lakini na imani kwamba litapita.
Ndio.
Of course litapatiwa tu njia, litapita, watu watakuwa wamejifunza, kwa hiyo na maisha yataendelea. Lakini kwa sasa hivi hapa na imani kwamba baadhi ya wasanii yani mambo yao hayaendi vile ambavyo wanakusudia.
Ndio. Tatizo liko wapi sasa?
Umeelewa?
Ni kwa wasanii au kwa tatizo liko wapi hasa?
Na hii inaweza ikachimbua mambo mengi kwa
Ni kwa wasanii au kwa Watanzania wenyewe?
mimi naona tatizo halipo kwa wasanii wala kwa Watanzania, ingawa wanahusika wote kwa sababu wasanii ni Watanzania, umeelewa, na raia wenyewe ni Watanzania.
Ndio.
Tatizo linakuja labda kuna jambo ambalo kila mmoja amelibeba tofauti kwenye moyo wake na namna vile ambavyo maisha tunavyoishi, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nafikiria ndio shida kubwa sana hapa imekaa, inaonekana kisiasa, kimaisha na vitu gani vingine, umeelewa? Ndio imekaa hivyo, kwa sababu hata wasanii wenyewe ni Watanzania na hao ambao wanakasirikia ni ndugu zao hao wa Tanzania, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapo maanake imekuwa kama ni jambo la kitaifa, ni wenyewe kwa wenyewe, na hii ndio ile ukisikia vita ya panzi neema kwa kunguru.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna kunguru, wao wanakuwa wanakaa nne wanafurahia, kwa sababu panzi wanakuwa wanagombana, wakishagombana na hawezi kuruka, wanakuwa hawana nguvu. Kwa hiyo kunguru anaenda kuchukua tukio laini anaondoka, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni swala tu la sisi wenyewe, sisi kama sisi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndo tutakaoamua sisi kama sisi. Yaani hakuna mtu ambaye atatoka mbali kuja kusema eti kaeni chini, no. Ni sisi wenyewe ndo tunatakiwa kutengeneza mambo yetu wenyewe.
Wasanii na siasa, hiyo nayo unaweza ukazungumziaje hapo, imekaaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri tofauti kwamba wasanii wasichanganye na mambo ya siasa. Wewe kwa upande wako unaweza ukaongeaje hapo?
Msanii ni mfanyabiashara, lakini msanii kikatiba ana haki ya kuchagua chama chochote cha siasa ambacho yeye kwake anaona ni sawa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini same time msanii ni mfanyabiashara. Unaweza kumkuta msanii huyo huyo leo yupo huku, kesho akiikiwa dau kubwa, unaweza kumkuta yuko sehemu nyingine, kwa sababu si anafanya biashara. Umeona? Kwa hiyo sometimes ni ile elimu ya watu kuelewa kwamba hawa pamoja na kwamba ni vioo vya jamii, lakini ni wafanya biashara. Kama biashara watu wamehitajiwa labda huduma yao sehemu fulani, umeona, wamekwenda labda wa huku wao wameshindwa kupeleka hela labda kwa ajili ya huduma, wapate huduma ya hawa wasanii. Sasa kama watakuwa wanahudumia, wanafanya huduma kama hizo, inaweza ikawa tofauti, mtu akafikiria labda sasa kwamba hawa wanakandamiza jambo fulani kidogo, nayo hiyo inaweza ikawa inaleta shida, lakini inahitaji pia raia pia wapate ile elimu tu kwamba bwana, hawa ni kama wauza machungwa.
Ndio.
Umeona, akiitwa shughulini, bwana niletee machungwa gari mbili, yeye anachukua machungwa yake anapeleka kwenye ile shughuli aliyoitwa. Akiambiwa bwana niletee huku gari mbili, mimi nitakupa.
Umesema, ngoja nikukatishe kidogo. Umesema kwamba wasanii wanaitaka elimu na tumeona wasanii wamekuwa kimya sana. Kwa nini wasijitokeze kuitoa hiyo elimu kwa mashabiki ili wawaelewe?
Yaani ninachozungumzia kwamba sio wasanii wanahitaji elimu, raia wanahitaji elimu.
Ndio.
Unajua sometimes mimi sitaki kuwalaumu wa Tanzania, umenielewa? Kwa sababu wapo wengine ambao hawajui kile ambacho labda wengine tu wameamua tukamka asubuhi Messi support na yeye kafuata mkumbo, hajui, haulizi kwa sababu gani wewe umsupport au umefanya kosa gani. Yani raia ndio wanatakiwa wapate elimu ya haya mambo ambayo yapo, sijui umeelewa? Kwa sababu nchi zetu za Kiafrika bado ni changa, Bado tuna maisha ambayo tunaendelea kupambana.
Ndio.
Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo sisi kama sisi waga hatuvijui. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji watu wapatiwe elimu, umenielewa? Kwa sababu sasa hivi akitoka msanii labda kwenda kuzungumza mambo kama haya ataonekana kama huyu kavu tu, ni ayusho, atuyayusho, kwa sababu mtu anaweza akawa ana jambo lake la kimaisha katika moyo wake, kuna jambo labda limefeli, sasa naona kwamba huyu jamaa alienda sehemu fulani, ndio mimi nilifeliaga maisha yangu pale. Umeelewa? Sasa haya mambo yanakuwaga ni mengi sana, kwa sababu muda mwingine ukikaa mtaani unaweza ukawapigia simu washikaji ukawauliza, kwani kuna jambo fulani shida yake ni nini? Unapewa shida yake tofauti, na ukimuuliza mwingine anakupa tatizo tofauti. Sasa unakuta matatizo yote ambayo watu wanaweza akazungumzia, alafu kumbe chimbuko lake au njia yake ni njia ambayo ndogo sana, ambayo inaweza ikatatuliwa tu. Umenielewa?
Ndio.
Bahati mbaya au nzuri, mimi sio mtu ambaye nahusika kwenye wale watu ambao wananuniwa. Unajua hii imekaa sana kwamba sio tu kusema tu wasanii wa Tanzania. Sawa, mimi ni Mtanzania, lakini mimi nyumbani kwetu ni Zanzibar, kwa hiyo niko zangu nyumbani Zanzibar, kwa hiyo nafikiria sihusiki na jambo lolote lile lipo. Lakini kwa sababu hao wengine ni ndugu zangu, nipo nao, umenielewa, tupo nao, tuna share mawazo sometimes, umenielewa. Kwa hiyo unajaribu kuangalia, okay, shida kwani hasa ni nini? Kwa hiyo ukishapata yale matatizo yote unaona, okay, obvious watu ni wengi, ni peke yangu siwezi nikazungumzia, naweza kuonekana naye huyu ni
Nimeona pia kuna vitu kama viwili ambavyo vinaendelea. Kwanza tuzungumzie kauli ambazo walikuwa wanazitoa baadhi ya wasanii kwa mashabiki, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Kuna kauli nyingi sana ambazo wasanii walikuwa wanaziongea hapo mwanzo, na sasa hivi tena wamejaribu kuunganisha tena kipindi cha kampeni kama wamewakataa hivi wa Tanzania. Kauli, kampeni, wewe unavyoona hapo wasanii, kitu gani ambacho wakiangalia zaidi hasa kwenye kuwa wanatoa kauli zao?
Mimi mmoja kati ya watu ambaye nilijaribu pia kuizungumzia hii kauli ya watu wafanye kazi, umeelewa? Of course kila mtu anapenda kufanya kazi, lakini mwingine anawezekana akawa hana kazi. Wapo watu ambao pia wao wana kazi zao maalum ambazo wanataka kufanya, umeelewa? Hawezi kubeba matofali, inawezekana akawa ni mgonjwa, umeelewa? Kwa hiyo kuna kazi anahitaji. Lakini hili swala pia nalo limekaa kielimu, yani unapokuwa msanii unapaswa uchukue nafasi, na hasa ukiwa na opportunity ya kuwa na watu wa karibu labda kwenye serikali. Kama una mawazo mazuri, unawapa wale watu wa serikali mawazo ya namna gani vijana wenzio mtaani, umeona, wanaweza wakatafuta wawekezaji ili wakafanyaje, wakapata nao ajira. Kwa sababu ukiwaambia tu watu fanyeni jambo fulani, fanyeni kazi, na wakashangaa, kwa sababu unawezekana wewe msanii una opportunity, lakini mwenzio hajawahi kupata opportunity na hajui ataipata vipi. Unapomwambia hivyo, kama unampa mtihani, unampa mtego, umeelewa? Anakuona kama wewe kavu nini. Wewe unaambia kwa sababu wewe una opportunity, mimi opportunity sina na sijawahi kupata. Umeona, unaniambia kitu ambacho yani sijui ni vipi. Sasa kuna ile namna ya kuzungumza na raia ukiwa kama msanii na kuweza kuwasaidia kivyovyote, sio lazima wasaidie kifedha, lakini kuwasaidia pia kimawazo, kuwapa matumaini pia ni jambo moja ambalo zuri sana. Unajua serikali zote duniani au wasanii wengi pia duniani ambao wale masuperstar pia wana zile za kuwapa watu matumaini ya jambo fulani kama litakuwa, huku akiona wanajipa muda kwa ajili ya kutengeneza njia ya kuweza kuwasaidia hao jamii yao ya watu walio wazunguka. Sijui unanielewa? Sasa sisi imekuwa ni tuna utofauti kidogo, kwa utofauti wetu kwamba sisi tukiwa kidogo tunacho, kwa hiyo tunaona kama watu wengine sio watafutaji. Lakini wote tunasahau tulianza maisha yetu ya kawaida kabla kuwa wasanii. Mimi mwenyewe nimeanza maisha magumu sana. Mimi nimeshauza mikate, nimeshauza samaki kwetu Zanzibar, umeelewa? Nimeshachomelea kufanya kazi za welding mpaka nimekuwa msanii, ndio nimekuja kupata nafasi. Kwa hiyo mimi naheshimu watu wote walio kwenye maisha ya chini.
Kwa sababu najua ugumu wa hapo kwenye maisha ya chini. Kwa hiyo kama nikipata opportunity ambazo wasanii wengine wanazo, wanasikilizwa na viongozi, mimi napeleka yale mambo ambayo yanaweza kusaidia vijana.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji elimu. Kwa mfano, hakuna serikali hata moja duniani imeweza kuajiri raia wake wote. Hata sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe, Trump anafukuza watu maofisini. Mimi na mshikaji wangu Marekani amefukuzwa kazi.
Ndio.
Hajui sababu ni nini, lakini kaamua tu rais wa Marekani sasa hivi anafukuza watu makazini. Na hiyo ni Marekani mnazungumzia, ni nchi ambayo imeendelea, nchi na uchumi mkubwa, lakini the end of the day yenyewe Marekani sasa hivi imeanguka kiuchumi.
Ndio.
Maanake kama Marekani imeanguka kiuchumi, Tanzania haiwezi kupona, Kenya haiwezi kupona, sijui nchi zote, nchi nyingi duniani haziwezi kupona kwa sababu wote tunatumia current ya dola. Kwa hiyo dola ikianguka, uchumi wake ukianguka, maanake na sisi tunafeli.
Ndio.
Umeelewa? Akipanda na sisi maisha yetu yanakuwa yana gharama. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ili mradi sasa tuko kwenye misukosuko.
Ndio.
Sasa hivi vitu vinahitaji pia elimu, lakini pale ambapo tunapata opportunity kama wasanii, unashauri serikali kwamba kama kuna namna ya uwekezaji au tuna namna ya kupata uwekezaji, mbona sehemu fulani tunaweza tukafanya mpango ukapatikana mwekezaji sehemu fulani, tukapunguza gharama ya vijana ambao wako mtaani, tukafanya hivi, okay, tukasaidia hiki.
Ndio.
Kwa hiyo unapotoa yale mawazo, ile opportunity unapotumia pia kupeleka mawazo kwa watu ambao wapo karibu na wewe ambao ni wakubwa, inaenda kusaidia pia. Lazima tukubaliane, sio kila kiongozi anaweza kuwa anayaona yale ambayo raia wanayaona.
Ndio.
Uongozi ni cheo, lakini upeo ni kudra ya Mungu. Sasa je, kila mtu ana upeo? Sasa upeo ni kudra tu ya Mungu, kwamba kuona kwamba kuna jambo fulani, wala kudra ya Mungu haihitaji elimu ya shule, ni majaliwa tu.
Ndio.
Ndio maana kuna watu ambao hawajasoma lakini wana utajiri wa hela sana, lakini kuna watu wamesoma kutafuta hela hawawezi, hawajui hata waanze wapi, lakini ambao hawajasoma wanajua wapi waanze ili waweze kufika kule wanakotaka kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo hizi vitu vingine ni kudra tu, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hii pia tujifunze wasanii kwamba hawa raia wanaotusapoti ngoma zetu nao pia ni wanadamu, tunatakiwa kuishi nao vizuri, kwa sababu hawa nao saikolojia yao mtaani iko tofauti na sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unadili na mtu ambaye saikolojia yake labda ameshakata tamaa na maisha, huwezi kumwambia neno lolote, inabidi umtengenezee neno ambalo litakuwa linampa dawa katika moyo wake ili aweze kuishi kwa matumaini. Lakini ukimkatisha tamaa, anaweza akakuvaa, alafu unajikuta unapoteza watu ambao walikuwa wanakupenda, wanakuheshimu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa tunaona sometimes haya madhara, mtu unaweza kuwa unaweza nchi yako mwenyewe ukaikimbia.
Ndio, yeah.
Unahama, unaenda uhamishoni. Umeelewa? Na sasa kukaa uhamishoni nako kuna gharama, kwa sababu ni gharama yako mwenyewe. Hasa huwezi ukakaa miaka 10, mfano uendako Dubai au uende zako ukakae Norway miaka 10.
Ndio.
Sana sana ukienda kukaa huko unabidi kazi ya muziki hautafanya, utatafuta kazi nyingine. Kwa hiyo utakuwa unapoteza kile ambacho ulikiandaa kwa muda mrefu pale ambapo ulitegemea.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hizi mambo nafikiri ni mambo kubwa ambazo zinahitaji pia elimu.
Ndio.
Mi labda tu pia nisaidie kuwaambia tu raia, sisi ni wasanii, sawa? Na muda mwingine sio wote kwamba tuna upeo au tuna akili ambazo zimekomaa ziko vizuri.
Ndio.
Umeona? Wengine tunakuwa tu tupo tupo, umeelewa? Kwa hiyo maamuzi ya wao kuwasaidia ndugu yao ni muhimu. Hakuna mtu ambaye anaweza akamsaidia msanii wa Tanzania from nowhere, isipokuwa Tanzania wenyewe waamue vitu vyao kuviimarisha na kuvipeleka. Haya mambo mengine yapo nchi nyingi tu yapo. Sitaki kuingia sana ndani nikaonekana tena naye Mpemba anaongea nini. Umeona, wana Gen Z, umeona, wakaona brother zamu yako, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ni ile tunapeana tu zile darasa. Sisi ni Watanzania, nchi yetu ni hii. Sometimes akifanyika makosa kwa mara ya kwanza, watu wanasameheana. Kufanya makosa sio kosa, kosa ni kurudia tena kufanya makosa.
Ndio.
Sijui umenielewa?